Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na issue nzima ya msanii ambaye ni moja kati ya wasanii ambao wana trend hapa Bongo. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. So bwana Harmonize, kuna issue ambayo imehappen hivi karibuni, ambapo issue hii bwana inahusiana na aliyekuwa ni moja kati ya ex girlfriends wake ambaye si mwingine bali ni Jacqueline Wolper. So Jacqueline Wolper bwana alikuwa ni girlfriend wa huyu alikuwa ni girlfriend wa kwanza wa Harmonize kama sikosei, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana alikuwa na magirlfriend watatu tu tokea atoke katika game hii hapa ya Bongo Flava. So ukianza kuhesabu basi utagundua kwamba Harmonize alikuwa na magirlfriend wachache sana, ambapo wa kwanza alikuwa ni yule mwanadada ambaye anafahamika kwa jina hilo la Jacqueline Wolper. Wa pili alikuwa si mwingine bali ni huyu mwanadada mwingine tena. Ukiachana Jacqueline Wolper, kulikuwepo kuna huyu mwanadada hapa ambaye na yeye pia alikuwa na mahusiano na Harmonize ambaye si mwingine bali ni Sarah Michilot, and then akaja Kajala. Hizo ndio public relationship ambazo zilikuwa zinafahamika na Watanzania wote kutoka kwake Harmonize Konde Boy. So tukiachana na hizo story, basi moja kwa moja tunarudi katika ile story ambayo nilikuwa nataka tuizungumzie leo kuhusiana na Harmonize ambaye huyu hapa ni yule wa kwanza kabisa, first girlfriend ambaye tulimfahamu baada ya Harmonize kuwa popular au kuwa maarufu. Nazungumzia ile issue ambayo imehappen hapa ni kuhusiana na hii issue ya Harmonize bwana, ni kwamba yule Jacqueline Wolper kuna issue nzito sana ambayo ilitokea ambayo kiukweli ilimvunja moyo na ilimuumiza sana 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 Harmonize. Hii bwana ni issue hiyo ya ujauzito ambayo ni kwamba hivi karibuni Jacqueline Wolper na yeye pia alifanya kitu cha siri kidogo kwamba alikuwa na ujauzito and then mwisho wa siku akaja kuonyesha tu mtoto. Kwa hiyo ujauzito wake na lifestyle yake kwa kipindi alichokuwa na ujauzito kilikuwa ni cha siri na watu wengi sana walikuwa hawajajua, mpaka anakuja kujifungua atakuja kumuonyesha mwanaye ni baada ya siku zile 40 kufika. Na hicho ndo kitu ambacho kimetokea na ndo kitu ambacho kime trend zaidi kwa hivi sasa, kwa hivi karibuni. Sasa issue ya mahusiano ya Jacqueline Wolper na Harmonize ni kwamba yalianza kitambo na mwisho wa siku yaliisha vibaya, kwa sababu kwa mujibu wa yeye mwenyewe Harmonize alivyoenda kufanya show kule Dodoma, alishafunguka kuhusiana na story nzima ya yeye alivyoachana na Jacqueline Wolper, na chanzo kilikuwa ni kutokuwepo kwa uaminifu katika mahusiano yao, kwa sababu Harmonize alikuwa anajitahidi sana kufanya kila kitu kwa ajili ya mpenzi wake huyo, mpaka kuna kipindi anadai kwamba alishampatia mpaka milioni 30 kwa ajili ya Wolper yeye kuanza business yake. Lakini baada ya hapo kulikuwa kuna mtu mwingine ambaye alikuwa yuko huko China, ni Mtanzania, kijana wa Kitanzania ambaye alikuwa yuko huko China, ndiye alikuwa akionekana akiball sana au akiwa na have fun zaidi na Jacqueline Wolper, ambapo kitu hicho bwana ni kwamba kilikuwa kimemkera au kimemgusa sana Harmonize. Baada ya kuona hayo ni kwamba ilimuuma, ikabidi amwambie, and then wakaja wakagombana. Na kitu kingine ni kwamba Harmonize alidai kwamba pia Wolper alikuwa akimtaka Diamond Platnumz kimapenzi, ambapo ni kitu ambacho kiukweli Harmonize alifunguka na ni kitu ambacho kilitrend sana. Na Wolper pia alishawahi kufunguka kutoa statement kuhusiana na swala hilo, akadai kwamba Harmonize amechanganyikiwa kidogo na yeye mwenyewe pia anamuonea huruma kwa vitu ambavyo amepitia au vitu ambavyo anavifanya, madawa anayotumia ni yale mambo ya mizunde na vitu vingine kama hivyo anavitumia, ndio maana vinamfanya awe anazungumza vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye kwa upande wake Wolper alidai kwamba anachokifanya yeye ni kwamba tu anamhurumia na anadai watu wamsamehe kwa hayo, kwa hivyo vitu. So baada ya hayo yote kupita sasa, ni kwamba mwisho wa siku tunakuja kuona kwamba yule mvulana ambaye alikuwa akimzungumzia Harmonize kwamba alikuwa na mahusiano na Wolper kisirisiri kipindi Harmonize yuko naye Wolper, ndiye huyo huyo kweli aliyeonekana kweli yuko katika baada tu ya kuachana tukaja tukaona baadaye wako pamoja kweli na yule mvulana, na mwisho wa siku inasemekana yeye ndiye baba wa mtoto ambaye amezaa Jacqueline Wolper. So Hiyo ndo issue, lakini all in all ni kwamba hii kitu alishakujaga kuisort. Hata kuna siku aliingiaga Insta live pamoja, na tunafahamu kwamba Wolper ni mmoja kati ya wasichana ambao ni wanyamwezi fulani hivi hapa Bongo. Kwa hiyo ni vitu kama hivi obviously lazima atakuja tu atavisahau au ataviacha vipite, na wamekuwa washikaji since kipindi hicho. So hayo yote naona wenyewe waliamua kuyaweka nyuma yao na wakaendelea kuishi kama kawaida. So baada ya hayo yote kutokea sasa ni kwamba siku ya leo Harmonize amefanya kitu ambacho kimetrend pia kupitia mitandao mingi tu ya Instagram, ambapo kuna hii video ambayo ilikuwa inamuonyesha Jacqueline Wolper akiwa anamnyonyesha mwanae. Hii ndo video ya kwanza kabisa kumuona Jacqueline Wolper akiwa yuko na mwanae katika hali kama hii, yani anamnyonyesha. Ni kitu special sana kwa mama kufanya kwa mwanae, na hicho ndo kitu ambacho tumekishuhudia leo baada ya Jacqueline Wolper kuonekana akiwa anamnyonyesha mwanae huyo, ambapo Harmonize yeye pia baada ya kuona video hiyo alikuja akaweka maoni yake hapo, akaandika kwamba congrats, tena kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo na emoji kadhaa, kuna emoji takriban tatu. Ni kwamba Harmonize ameandika kwamba congrats, yani hongera, it was a dream, yani ilikuwa ni ndoto. Happy to see this became true, na nina furaha sana kuiona hii imekuwa kweli. Yani ilikuwa ni ndoto kwa Harmonize kupata mtoto, na yeye mwenyewe pia Jacqueline Wolper anafurahi na anafurahi kuona kwamba imekuwa ni kweli kwake. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hiyo ndio comment ambayo ameiweka hapo Harmonize, na ni kitu ambacho kiukweli kimeonyesha kwamba jinsi gani wawili hawa kweli wame move on, na Harmonize amekuwa kama vile ni mtu mwenye moyo safi baada ya kuamua kuacha haya mambo yawe yapite, na wamekuwa kama washikaji, na katika suala hili yeye ameonyesha kukunjua roho, yani kiroho safi kabisa. So comment zimekuwa ni nyingi pia, na replay katika hiyo comment ya Harmonize pia zilikuwa ni nyingi, lakini kwa hii katika baadhi ya page ambazo zimesambaa hizi habari, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hili swala. Kwa mfano, huyu hapa anaitwa MC Mboneke anasema kwamba idea yangu imependwa sana, soon nitatoa idea nyingine, endelea kunifollow. Huyu jamaa alikuja kujitangaza hapo. Kuna huyu mwingine anaitwa 24_Ernest amesema kwamba apata mhaho. Kuna mtu mwingine amesema kwamba ila Wolper mzuri. Huyu anaitwa Lukamba underscore Lala underscore Umutoni amesema kwamba na kinge chake cha hovyo. Huyu hapa mwingine anaitwa Godfather amesema kwamba became ila poa tu. Yani kuna baadhi ya spelling hapa kidogo ambazo Harmonize ameziandika vibaya, kwa hiyo watu wamekuja kumrekebisha au kumweka sawa kwa namna moja au nyingine. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Chimami 949 amecheka sana hapa akasema da hiyo English sasa. Huyu hapa anaitwa Buti Babu Tito amesema kwamba bwana hicho kinge sio mchezo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Buleti amesema kwamba alafu kurudi bongo kimya kimya, amerudi bongo kimya kimya kimya, alafu hata akupanda ndege. Huyu kweli ni korosho. Huyu jamaa amekuja kushangaa. Huyu hapa anaitwa Tris Love 008 amecheka sana hapa akasema da became tena. Yani kuna hii became hapa ambayo ameandika Harmonize, watu wengi sana wanaikosoa kama vile jamaa amekosea Kiingereza, yani amechapia kidogo hapo. So na wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje hili swala ukiachana na hizo issue za Kiingereza zote, unazungumziaje hili swala la Harmonize kumpa pongezi ex girlfriend wake Jacqueline Wolper, japokuwa hawakuachana kwa amani, lakini amekuja kumpa pongezi baada ya Jacqueline Wolper kupata mtoto. Unalizungumziaje hilo swala? Weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.